Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Walfajri wa layalin ashri. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuneemesha kwa neema ambazo hata mwanadamu akizihesabu hazihesabiki. Ndio maana ya kuzungumza mwanadamu alhamdulillah. Alhamdulillah yataka hii uitamke tangu wewe ulipata fahamu kuwa wewe ni nani. Yataka uitamke alhamdulillah tangu wewe upata fahamu mpaka ukajua wewe ni nani, mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atachukua amana yake ya roho uende ila dari al-akhirah, ila dari al-qarari, katika nyumba ya matulio, ila dari al-abadiya, nyumba ya milele ambayo nyumba hiyo fahiya al-akhirah, fahiya darul akhirah, nyumba ya akhirah. Leo tuko katika masiku 10 ya Dhulhijja, ikiwemo leo ni siku ya pili, na kuregesha shukurani kumtakia rehema Mtume Muhammad, kipenzi wa Mwenyezi Mungu na kipenzi wetu Mtume mtukufu, rehema na amani zimfikie yeye, ambaye utukufu ule amepewa na Mwenyezi Mungu. Aliyemchagua ni Mwenyezi Mungu, sio sisi, na yeye ndio sababu ya sisi kuwa tumekuwa Waislamu. Tupo katika siku ya pili ya fi ayami au fil ayami Dhulhijja, fil ayami Dhulhijja, tupo ndani ya siku ya pili katika masiku ya Dhulhijja. Tutajaribu kuzungumzia kwa dakika chache ambazo tunazo ili sote tupate faida kwa yaliyomo ndani ya masiku haya, ili sote tupate faida kujua ule utukufu ambao uko ndani ya masiku haya, na watu ili washughulike, hasa Waislamu washughulike kuchuma thawabu nyingi katika masiku haya. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aapa, na hiyo kawaida yake Mwenyezi Mungu kuapa. Anaapa Mwenyezi Mungu na chochote anachokitaka. Akisema Mwenyezi Mungu walfajiri wa layalin ashri, Mwenyezi Mungu asema na apa na alfajiri.
Alfajiri kila mmoja ielewa ni kuanzia saa 11 ya karibu na mwangaza kutokea, mwangaza kutokeza saa 11 imana nusu au na 25 dakika, ambao huo ni wakati mtukufu sana. Ni wakati ambao ukiomba dua aina yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijibu, anaipokea, anakujibu, anakutekelezea haja zako ambazo umemuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu, kila anayeomba dua mzuri ya kumnufaisha yeye hapa duniani dua hiyo, na siku ambayo ataingia ndani ya kaburi dua hiyo imnufaishe, ili Mwenyezi Mungu ampe mazuri katika maisha yake ya dunia, aishi uzuri na afe namna mzuri, ende akaishi mahala pazuri. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile nyakati ambazo ni tukufu na yale masiku ambayo ni matukufu, Mwenyezi Mungu mwenyewe amechukua ahadi kukujibu, amechukua ahadi kukutekelezea, kukupa unachokitaka. Ndio wa idha salaka ibadi, wakikuuliza wewe Mtume Muhammad, ibadi, waja wangu, wale ambao wanatambua kuwa kwa nini wamewekwa duniani, wale ambao wanatambua kwa nini wamepewa roho na Mwenyezi Mungu, wale ambao wanatambua kwa nini wako hapa katika mgongo wa ardhi wanatembea, wale ambao wanajua kwa nini Mwenyezi Mungu yawaruzuku, kwa nini Mwenyezi Mungu amewapa afia, amewapa uzima, hao ndio ibadi. Basi fa inni qaribun, hakika mimi Mwenyezi Mungu karibu, niko karibu, ujibu najibu da'wata da'i, dua ya mwenye kuniomba, mwenye kunitaka, mwenye kutaka haja yake nimpe, nitampa. Idha daani, wakati akiniomba nitampa. Ni lazima mpaka uombe ndio upewe, usipoomba hupewi. Hapa Mwenyezi Mungu asema walfajiri, na hapa na wakati wa alfajiri, na hapa na zama za alfajiri, na hapa na ule muda wa alfajiri, wa layali na ashri, na hapa pia na masiku 10 ya Dhulhijja ambayo ni kuanzia jana Alhamisi. Jana ni moja, siku ya jana hiyo, leo ni mbili, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa nayo masiku yana sababu, masiku kama yale yana siri. Ndio wahia ashru Dhilhijja wa layali ashri, ni masiku 10 ya mwezi wa mfunguo tatu. Liannaha, kwa kuwa masiku hayo afdalu ayami sana, ni masiku bora zaidi katika masiku ya mwaka mzima. Kama thabata, kama ilivyothubutu, ilivyokuja fi sahihi al-Bukhari, ndani ya sahihi Bukhari, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin al-amalu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayami, hakuna masiku bora zaidi al-amalu, amali, matendo mazuri mema, ahabbu ila Allahi, yenye kupendekeza zaidi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, fihinna, kuliko hayo masiku ya mwezi wa mfunguo tatu, yani min hadhihi al-ayami, kuliko haya masiku ya Dhulhijja ambayo ya kuanzia jana, leo ni mbili. Qalu, masahaba wakauliza wakasema, qalu, wamesema asahabata, masahaba mtumi, wala jihadu fi sabilillah, ni bora kuliko kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qal, mtume akawajibu, wala jihadu fi sabilillah, ni bora kuliko jihadi, ni bora kuliko kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Illa, isipokuwa rajulan, mtu kharaja, ametoka, binafsihi, kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma yarji, thumma lam yarji, kisha hakurudi, min dhalika bishai, hakurudi kwa hizo alichotoka nacho, hayo mali yake, hakurudi nyumbani kwake na chochote. Hapo yamaanisha kuwa kuna siku ambazo Mwenyezi Mungu amezilenga kwa watu sampuli fulani. Zama zetu jihadi kubwa tulionayo ni nafsi zetu. Zama zetu jihadi kubwa tulizonazo ama tulionayo jihadi hiyo ni zama ambazo nafsi imemili au imeingia ndani ya dunia ikazama. Jihadi ya mtu ni nafsi yake, kile Mungu aliyomruzukia nguvu kuitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nadra, ni kazi. Elimu yake kuitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Zama hizi Mungu amelenga zama hizi ni kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama azungumzia zama hizi zetu ambazo ni kazi kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzukia wewe, ni wewe na dunia na dunia na wewe. Hiyo ndio jihadi ambayo ni kubwa ajabu kuliko jihadi ya panga na mishale, kwa sababu jihadi ya panga na mishale ni jihadi ya muda fulani peke yake. Ule muda ukiisha, jihadi ya panga na mishale na visu, jihadi ile imeisha. Mnakaa ndani ya amani, mnaelewana, mnatembeleana, mnazungumza mkicheka. Lakini je, hii jihadi ambayo nafsi yako umeitia ndani ya dunia, ukaiambatisha nafsi yako na shetani, kutoka hapo si rahisi. Illa man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye amepata rehema akataka kusikitikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, naye Mungu akamsikitikia. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka masiku haya kutuhurumia sisi ambao nafsi zetu, mambo yetu, tabia zetu tumeziweka ndani ya dunia, kisha tumemkabidhi Ibilisi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka masiku haya kutuhurumia sisi wa zama hizi.
Ndio fi awali yaumin min Dhilhijja, siku ya kwanza ya masiku ya Dhulhijja ambaye ni jana Alhamisi. Ghafara Allahu fihi li Adama alayhi salam. Tukio ni mengi, kili katika matukio ambayo yametukia, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adam, baba yetu Adam na mama yetu Hawa walivyokosea makosa yao walivyokuwa ndani ya pepo. Falamma kana fil jannati, walipokuwa ndani ya pepo wanakula bure, wanastarehe free bila kusumbuka kupiga mjengo, kwenda na kutafuta kulima shambani upate mahindi, maharagwe na zinginezo zote. Walikuwa wakila bure bure pasina kutoa jasho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtihani aliowapa alisema, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Hapa walikuwa ziumbe namna tatu ndani ya pepo. Viumbe wenyewe alikuwa ni Ibilisi na mama yetu Hawa na baba yetu Adam. Walikuwa ndani ya pepo wote ziumbe zitatu. Huyu ni mtu na mke wake, huyu ni kiumbe cha tatu, naye kwa utukufu aliokuwa nao zamani, naye akaingizwa ndani ya pepo. Ni kisa kirefu. Ibilisi mpaka Mwenyezi Mungu akamtunuku mbawa nne, akawahuruka. Hakuna jini au binadamu ambaye ana mbawa za kuruka, lakini kwa sababu ya utukufu aliokuwa nao Ibilisi, kwa majina mengi aliyokuwa nayo, kisa kirefu, alikuwa akiitwa Azazil, Abu Kardus, akaitwa Abasida. Kila jina lina maana yake hapo. Mwenyezi Mungu akamruzuku mbawa aina nne, mbawa nne, anaruka anakwenda anakokutaka Ibilisi. Baada ya kumhadaa mama yetu Hawa kumwambia ule kula, ni mtamu sana hunu mti, kula. Alivyoula na mumena alipofika akamwambia kula, ni mtamu, nimekula, naye akala baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa walihalifu, walikeuka amri ya Mwenyezi Mungu ndani ya pepo. Mimi nawaambia mle bure, mkae bure, mstarehe bure hapa bila kusumbuka. Mtihani wangu na amri yangu mkaikataa, mkahalifu. Sasa tokeni, shukeni, mkasumbuke wenyewe huko. Huwezi kula mpaka upige mjengo, huwezi kula mpaka uwe kwenye mlango Docks Ferry Mombasa, Malindi. Hauwezi kula mpaka uhadae watu ujifanye mganga. Hauwezi kula mpaka uwe tapeli. Hauwezi kula mpaka uuze unga ambao kila wasinzia mwezi mzima wasinzia wewe. Hauwezi kula mpaka uwe watia farasi. Hauwezi kula mpaka usumbuke. Ndio wakashuka hao. Waliposhuka ardhini, Mwenyezi Mungu anambia ihbitu misra fa inna lakum ma sa'altum, mpaka mwisho wa ayati. Ihbitu misra maana yake shukeni ardhini huko, mahitaji yenu yote mtapata huko baada ya kusumbuka. Ukisumbuka ndio utapata, usiposumbuka utaangamia. Maana usiposumbuka utakufa njaa. Au basi utembee kuombaomba kama wengine waliko tauni kule, saidia maskini. Kuna mtu tauni ajifanya kipofu, kumbe si kipofu. Kuna mwingine ana ile kibaskili cha mfano wa baskili cha uwete ile cha marangi la wale na viwete, kumbe ni mzima, amekinunua hasa kwa njia ya kuombea, amekunja miguu vizuri pale. Lau utamsukuma hivi ukimbie na kile kigari chake, utamwona atembea mzima. Wako kweli ambao hawana miguu, lakini Wale ambao wana miguu ndo wengi kuliko wale viwete. Wale wengine ni pretending, si kweli wana miguu na mikono, lakini ameangalia, sina kazi ya kufanya, hali yangu ya kupata riziki ni kazi kuipata riziki ya siku, basi wacha nikaombe. Kuna watu pesa huchezea, wacha nikawaombe. Ndio watu wana pretend kujifanya hawana miguu, hawana mikono. Mwingine ajifanya bubu hasa, aomba. Mwingine afunga macho, leo ukimpiga kofi akufungua, atafungua macho, kofi likiingia uzuri. Yaani kila mtu atafuta riziki yake kwa namna yake. Ndio pale pale ihbitu Misra, shukeni huko Misri. Baada ya Ibilisi kuwahadaa mama yetu Hawa na Adam baba yetu, ndo tabu hizi zikawa zimetuambata sisi. Siku ya jana ndo siku ambayo Mwenyezi Mungu amemsamehe Mtume Adamu madhambi yake baada ya kula ule mti kushuka, baada ya kusema qala, waliposema Adam na Hawa alayhi wassalatu wassalam, iwafikie wao rehma na amani, rabbana, e Mola wetu, dhalamna, tumezidhulumu, anfusana, nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, usipotusamehe sisi madhambi yetu, watarahamna, na kutusikitikia, kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa sisi ni katika watu waliohasirika duniani na akhera pia. Tusamehe Mungu. Mungu kwa sababu dua imepita akawasamehe madhambi yao. Hiyo siku ya jana. Mwenye kufunga siku ya jana, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote. Yule ambaye siku ya jana ameifunga, basi ujue Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yote yako. Ukiwa hukufunga, basi umbaki nayo madhambi yako hivyo hivyo ulivyo. Hii yaitwa, wazungu wasema this is a golden chance. Ikiwa utafuta mahala pa kusamehe madhambi yako, basi hizi siku patiliza ili Mwenyezi Mungu ayaoshe madhambi yako yote, ubaki msafi kayaumi waladatika ummuk, kama siku alipokuzaa mama yako. Mtu yoyote akizaliwa, mwanzo wa kuzaliwa mpaka ende ya baleghe, kipindi cha ujana kile, madhambi hana. Wa fil yaumi athani, siku ya pili ambayo ni leo, istajaba Allahu li sayyidina Yusuf alayhi salam, amemjibu Mwenyezi Mungu Mtume Yusufu dua aliyoiomba baada ya mengi yaliyompata. Ameelewa katika nyumba ya pesa, nyumba ya mali, nyumba ya ufalme, na yeye angali mchanga, mwana mchanga, mitihani mingi kampitia. Mungu akampa nusu ya uzuri. Kwa lugha ya leo amekuwa the handsome in this world, ni handsome. Kwa lugha ya leo handsome boy, kama mwanaume, kama mwanamke beautifully girl, kwa lugha nyingine ya Kizungu. Walahu jamalun walahu nisful jamali, ana yeye nusu ya uzuri. Ndani ya Qur'ani alielezewa wanawake wamejikata mikono kwa sababu ya kupita na uzuri alionao. Mwanamke Zulekha akamtaka, ni kisa kirefu. Kisha mwanamke Zulekha ndiye aliyemlea Yusuf ndani ya nyumba yake. Yeye akamwambia, siwezi, rabbi ahsana mathuwaya, mlezi wangu amelea malezi mazuri, siyafanyi haya. Wewe ni mama wa kulea, kwa nini wanataka? Mwanamke kwa sababu ashalipanga lake liwe, lazima liwe. Usipotaka nitakufanyia zitimi mpaka nikufanyie mambo na wewe usikie vibaya. Lazima nikuarenjie, yani nikufanyie jambo na wewe usikie vibaya. Mbona ukalikataa? Sasa yakapita yaliyopita.
Mwanamke akachongea kumchongea Mtume Yusufu kwamba huyu amenitaka, huyu si mwana, huyu ni balaa. Kiumbe ambacho kimemtetea Nabii Allah Yusufu ndani ya nyumba kuwa hakumtaka yule mama ni mtoto mchanga ambaye hajui kunena. Kaambia ukimuona Yusufu kandu lake limekatika kwa mbele, ni Yusufu ataka kumshika huyu mama. Sasa wakati wa kupiringana kupiringana, kandu likakatika kwa mbele. Ukimwona Yusufu kandu lake limekatika, yani mtoto mchanga atoa ushahidi kwa yule baba wa nyumba. Ukimwona Yusufu kandu lake limekatika na nyuma, alikuwa ataka kutoroka kukimbia, mama amshika Yusufu, Yusufu hataki. Tabani mwanaume alipoangalia kandu la Yusufu limekatikana nyuma, halikukatikana mbele. Wewe tangu lini mtoto mdogo akatoa ushahidi? Lakini mwanaume ameamini, haamini. Desturi ya wanaume ni hivyo, kauli ya mwanamke ina nguvu. Hapa ndo Yusufu aliomba dua, asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, afadhali mfungwe kuliko kufanya haya, afadhali niende kakae jela kule kuliko kufanya ufisadi, kuliko kufanya uovu. Ndo siku ambayo Mtume Yusufu alipoomba dua yake baada ya mengi ya kumkumba yakampata, na Mwenyezi Mungu akamwokoa. Si mtihani rahisi, si mtihani rahisi. Wewe ni shababu, wewe damu yako yachamka, wewe damu yako yajipa, wewe damu yako yataka, na hakuna wakati mbaya kama wakati wa ushababu. Ashababu shubatu min aljununi, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ushababu ule ubarobaro ni wazimu, ni nusu kamili ya wazimu, ewe na wazimu. Chochote ambacho nafsi yataka utafanya, popote utaingia. Shika hii 50,000 ende kamue fulani, utaua. Shika ukajepe, utajepa. Pale nitaparaga niibe madafu wenyewe, utaparaga utaiba. Yani nafsi yataka yataka, haijui halali, haijui haramu. Huo ndio ubarobaro tulio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuelezea. Katika ubarobaro ni wanaume, katika usichana ni wale wanawake ambao hawaini wako katika stage ya adolescence, hadu shahawa, yani mpaka wa matamanio, yani wazimu kweli kweli. Ukiwa ni wazimu ni wazimu hasa, ukiwa ni ushaa ni ushaa uchaa, ukiwa wataka wataka utaki kurudi nyuma, twende twende, piga piga, ua ua, nyang'anya nyang'anya, iba iba. Ndio huo ndio wakati mbaya wa mwanadamu ambao humpitia akifaulu wakati huo, yeye min alfaizin, amefaulu huyo. Ndio katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka ndani ya kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu. Ni barobaro ambaye nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla, barobaro alokulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, hataki maasia. Huyo naye Mwenyezi Mungu atamuweka miongoni mwa wale ambao watawekwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambayo watu huogelea ndani ya jasho ya hali ya juu. Wengine wamezama, wengine wamefika jasho la kiuno, wengine wamefika jasho la mabega, wengine nywele zimezama bado tuki shughuli moja tu, wengine wamezama mwili mzima, wana swim, wanafanya swimming ndani ya jasho. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya madhambi waliokuwa nayo. Wewe hauko kwenye jasho, uko katika kivuli, umestarehe, umetulia kimya. Ni siku ya mchezo. Nabii Allah Yusufu siku ya leo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake baada ya kuomba dua, kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, jela ni bora Yapendeza zaidi kwangu mimi mimma yad'una ilayhi, kuliko hayo wanataka niyafanye, kuliko yale atakayo mwanamke nimfanyie, afadhali nikafungwe kuliko kumfanyia huyo. Siku ya pili ya Dhulhijja ambaye ni leo. Wa fil yaumi thalithi, siku ya tatu ambayo ni kesho Jumamosi, kesho. Istajaba dua Zakaria, Mwenyezi Mungu amejibu dua ya Mtume Zakaria. Yamaanisha siku ya leo ukifunga, ukiomba dua ambayo waitakayo kuiomba utakayo wewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua ile. Ndio waman sama hadha al-yawm kama abada sanatan wa lam yasi la tarafat ainin. Hiyo siku ya leo hiyo, mwenye kufunga siku ya leo kama ameabudu mwaka mzima pasina kumwasi Mola wake. Leo hiyo. Wa fil yawmi thalithi, katika siku ya tatu ambayo ni kesho Jumamosi, istajaba Allahu dua Zakaria, amemjibu Mwenyezi Mungu dua Mtume Zakaria. Mtume Zakaria alikaa muda mrefu, wengine wanasema miaka 82, wengine wanasema miaka 65, wengine ni riwaya tofauti tofauti, bila kupata mwana na yomba mwana. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, E Mola, usiniache mimi peke yangu, wa anta, na wewe, khairul warithin, ni bora wenye kurithiwa. Ikiwa watu urithi mapeni na mali, basi wewe ni bora wenye kurithiwa. Elimu itangazwe, watu wasikusirikishe katika ardhi, watu wasiabudu masanamu wa kuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Sasa yaomba mwana ambaye atarithi mazuri, aishi na mazuri, atangaze mazuri, ulimwengu ujae mazuri kuliko kujaa vinganga na balaa na masia. Na wewe ukiomba dua, omba dua hizo, usiombe dua za kupata mapeni mengi ya kutuweka katika nidhamu ya Kiislamu. Omba dua mzuri mzuri ambazo zitakufanya wewe uokoke na zing'ang'a za siku ya Kiyama, wewe uokoke na adhabu ya kaburi. Sayyidina Uthmani alikuwa akisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nari wa qina adhabal qabri. Akifika kwenye wa qina adhabal qabri anaikariri mara tatu. E Mola, tuepushe na adhabu ya kaburi. Hakuna mahala penye hatari na pazito kama kaburini. Ukifaulu kaburini umefaulu mpaka akhera. Kwa kiyama kwa kufufulia watu wote. Ukihasilika kaburini ni kupigwa marungu kila siku, atandikwa. Kuna mmoja ampita kaburini asikia kaburi ya nguruma. Akaduka Mtume akamwambia, na nime kaburi naona ya nguruma kila wakati nikipita pale. Akamwambia faghfir lahu, mtakie msamaha huyo, kaburi itanyamaza. Akarudi akaomba msamaha kwa ile kaburi, ya Rabbi msamehe huyu anayepata tabu ndani ya hii kaburi. Akaomba pale, akaomba akaomba akaomba, aliwagereza mpaka kalia. Kabla hajaondoka aona kaburi sakit, imenyamaza kaburi. Unaona, kumbe ni kweli mtu apigwa sana ndani ya kaburi. Sasa jalia mbewe wapigwa, jalia ni wewe wapigwa ndani ya kaburi, sisi tuko nje tupita kusikia wewe nguruma ndani ya kaburi, naumia, naumia. Nani ajuaye waumia wewe? Ni nani ajuaye waumia? Ni sauti tu yatoka ndani ya kaburi, hakuna ajuaye wapigwa ama hupigwi, maana hakuna aonaye ndani ya kaburi. Fahamu akhera si mahala pa kulala wote wewe. Mimi sina neno, nitakwenda tu nitatoka peponi, ni yako pepo. Ikiwa hapa ukae ukalala ukala, utakuja kwenda kaburini ukatoka peponi tu pasina kusumbuka. Urongo huo. Rabbi habli, e Mola nipe mimi hiba zawadi ya mwana, min ladunka, atokao kwako, dhurriyatan, tena mwana tayyibatan, mwana mzuri. Sisi sasa tabia zetu tomba wana tu, tukiomba mali tuomba mali tu, tukiomba gari tuomba gari tu, si gari mzuri, gari tu. Ushanunua kesho, ushanunua leo usiku ama leo jioni, kesho asubuhi Inkuvuza miguu, imemua mwanao, imemua mkeo. Wewe miguu huna, mwanao umemkosa, umemzika, mkeo ni kiwete. Si umeomba gari tu, umepewa gari. Naomba nyumba, utapewa nyumba. Hiyo nyumba ukipewa, ukiingia tu itakufinika. Omba kitu kizuri, nyumba nzuri, mwana mwema, mali mazuri yenye kunufaisha mimi na mwingine pia nimsaidie. Yaani jaribu ukiomba, omba kitu ambacho lao Mwenyezi Mungu akupe hakiwezi kukutawala. Utamwona mtu ana mapeni hawezi kumsaidia hata ndugu yake wa baba na mama. Pesa hizo hizo utamwona kila siku zampeleka hospitali, kwa sababu amekula mgoka mpaka kwenye appendix kuna manyasi, amevuta bangi mpaka baada ya akili moja alipata akili saba kama paka, ana akili saba kama paka. Ametumia mihadarati mwezi mzima, maji ayaogopa, akigusa maji hufa. Si umeomba pesa wewe? Si umpewa? Omba pesa ambazo haziwezi kukutawala. Omba mwana ambaye hawezi kuja kukunyonga. Omba gari ambayo haiwezi kukuangusha ikakuvunja vunja. Yaani omba kitu kizuri chenye kufaida wewe na mwingine. Na ukimwona mtu barabarani pia mbebe. Mpaka nilipe. Haya, nataka kulipa nini? Nikuulize, kizere ambaye hata meno hana barabarani wewe, subhanallah, hatuna adabu wewe sisi. Wewe umeona barabarani kizere hata meno hakina, akupe nini wewe? Tena na mahoni pi pi, ukamfungulia na kioo. Maana kwa sababu gari yako ni tinted, kwa kizungu za tinted, yani ni nyeusi. Wewe uko ndani wamuona Loinde na Loinde akuona lo ndani. Sasa utampiga mahoni mpaka umpige kofi pale, utoe umfungue kioo umpige kofi. Pa! Wewe ni barabara wewe. Kaa kando bana, I'm the boss. Nitakanyaga gani kufanya chapati wewe bwana. Naona na gari nzuri na milioni 50. Gari ya milioni 50 sawa. Yako. Na wengine mbona waonea? Kama ni gari ya milioni 50 sawa yako. Sema alhamdulillah, na wengine waheshimu. Hata usipowabeba pia lakini waheshimu. Lakini wallahi barabara zimejaa ndawazimu. Ukitaka kujua barabara imejaa ndawazimu, hebu wewe ingia na pikipiki barabara ya Kisauni na Bamburi. Wazimu wote wenda wazimu. Ataka aruke na juu kama una pikipiki, akuvunje vunje wewe na pikipiki yako, aruke aende. Ukimwangalia kama we gari yangu kubwa, basikeli yako hiyo na pikipiki yako ya shilingi 1000 ndio wewe uko mbele. Ah, weka nyuma na wewe, hata nipite bana. Wallahi subhanallah. Hivyo kazi tulionayo sisi ndio dua. Haya nkuja kwa sababu nini? Omba kitu kizuri. Rabbi habili min ladunka dhurriyatan tayyiba. Omba mwana mwema mwenye kuwa na mazuri, auheshimu wewe, akuheshimu wewe na mamake, na kila mtu duniani akimwona amheshimu. Sio wenye tabia kama kina fulani, wako wengine wako hapa, wengine wakimbia hapa, hawako tena, wamekimbia. Umuonaye huna adabu naye wewe. Kama rika lako, kama wewe ulimzaa yeye hajakuzaa. Kuna wengine heshima yake hata yule babake ambia baba nishakuwa sasa vile za kuzaa pia, unaje tukapangiana pia kulipa namna ulivyonilea, ulivyonizaa, nilivyokutesa. Yaani kuna watoto hawana adabu. Wajua kwa sababu hawana, kwa nini hawana adabu? Wewe ndio ulimwambia akose adabu. Kwa nini wewe ndio ulimwambia akose adabu? Kwa sababu wewe ukitaka kuoa, ulioa siku ya kuoa, ndani ya mfuko ulikuwa na marungi na bigiji na bangi na tumbaku na kila kitu. Ukiozeshwa tu umetumia, ukaenda ukaingilia mke wako, ukatia mimba ya drugs, ukamzaa mtoto wa madiragi, atakufanyaje? Sababu nguvu huna mpaka utumie madiragi ndio mpande mke wako. Nikuulize, utamzaa mtoto aina gani? Maana manii iliyoingia pale ni manii ya drugs, ni manii ya sigara, ni manii ya mgoka, ni manii ya bangi, ni manii ya kujidunga sindano ndio upate nguvu.
Utatia mtoto aina gani pale katika uzao mwanamke? Utatia mtoto madiragi, atakunyonga hakunyongi? Atakunyonga we. Ukimwona mato yakaya, hujui angalia mbinguni, hujui angalia ardhini, meto yale, hujui angalia mashariki, hujui angalia magharibi, hujui kichwa ni kipi, hujui kishogo ni kipi, ni mwana umemzaa wewe. Tunasema mwanangu nimekuzaa mimi wewe. Mamako amekuiba. Urongo. Urongo. Ati mama amekuiba, wewe ndio mwenye matatizo. Wanaume tuna taabu wewe, subhana Mungu aturahamu sisi. Tuna taabu wanaume. Tena wamsingizia mama, mama wewe kila siku warauka atakongowea kuuza tomata. Inaweza kuwa mpata mjaluo kule akakuparaga. Sasa mtoto afanana na mjaluo. Kumbe ni wewe, ni wewe. Ni wewe umetumia madiragi, mwana amekuwa madiragi, ya kujibu anatokotaka, ya kupiga makofi mwana, sababu ana ndevu mwana amekuwa mrefu, akwambia usu, baba usu. Baba mnyonge maskini mkonde baba wewe. Wanyamaza basi mwanangu basi mwanangu sio kanipiga. Sasa mwanao ndo amekusuta atakupiga. Alomzani nani? We ndo zama hizi. Zama hizi ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhurumia, akatuwekea sisi masiku 10 haya ili tusamehewe madhambi yetu, mambo yetu yawe mazuri mpaka tufe kwa hali nzuri. Ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alijibu siku ya kesho ambayo ndio siku ya tatu ya masiku matukufu ya Dhulhijja. Alijibu dua ya Mtume Zakaria siku ya nne ambayo itakuwa ni Jumapili. Wulida Sayyiduna Isa, amezaliwa Mtume Isa alayhi salam, yule ambaye ndugu zetu amuita mwana wa Mungu, ndio amezaliwa siku ya nne ya Dhulhijja ambaye itakuwa Jumapili. Waman sama hadha al-yawm nafa Allahu anhu albasa wal-faqra wa fi yawm al-qiyamati yusharu ma'a safarati al-kirami al-barara. Yote ambaye atafunga siku hiyo ya nne, siku ambayo amezaliwa Mtume Isa alayhi salamu, basi Mwenyezi Mungu atamwondosha yeye na dhiki na ufukara ambao atakuwa ako nao, na siku ya kiyama atafufuliwa pamoja na malaika watukufu. Yani wafufuliwa pamoja na malaika watukufu. Hey, malaika hufa, hufa. Malaika wote hufa. Lakini baada ya kufa wanadamu wamalizike, wafe majini wamalizike, ndio watakufa malaika. Sasa mwenye kuifunga siku hiyo ataondoshewa balaa za dunia, dhiki na ufukara pia Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Kisha atafufuliwa siku ya kiyama pamoja na malaika. Wa fil yawmil khamisi, na siku ya tano, wulida Sayyiduna Musa, amezawa Mtume Musa alayhi salamu siku ya sita. Waman sama hadha al-yawm bari'a min an-nifaqi wa adhabil qabri, na mwenye kuifunga siku ya sita Mwenyezi Mungu atamweka mbali na unafiki. Hakuna ugonjwa mbaya kama unafiki. Mnafiki huchoma mji mzima. Mnafiki huangamiza watu wote. Mnafiki. Na mnafiki wa kwanza ni Ibilisi, mpaka akamtoa ndani ya pepo mama yetu Hawa na baba yetu Adam. Na wewe ukiwa mnafiki ni wewe na Ibilisi baba mmoja mama mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu atakuondolea wewe na unafiki ukifunga siku ya sita. Siku ya tano ukifunga siku ya tano, Mungu ukiwa unao unafiki basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuondolea na unafiki wa adhabil qabri, na ile adhabu ya kaburi ambayo itakupata ndani ya kaburi, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuondolea na adhabu ya kaburi na unafiki kabla hujakufa. Wa fil yawmi sadisi, na katika siku ya sita, fataha Allahu li sayyidina Muhammadin bil khair wa man samahu yanzuru Allahu ilayhi birrahma wa la yu'adhibuhu abada. Siku ya sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia mtume wetu Muhammad khairi zote, khairi zote. Alimwambia sasa, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mungu akamfungulia alichotaka chote, akitaka mali ampe. Wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faghna, zote amemfungulia siku hiyo ya sita, kheri zote. Lakini je, mtume alizitaka? Mtume hakuzitaka hizo.
Mpaka majabali yamtaka mtume yawe dhahabu, mtume atumie, mtume akakataa. Yani kila kitu ilikuwa cha mtaka mtume ili mtume akitumie, mtume mwenyewe hataki tu. Si ati mtume aliishi kuwa ni fukara duniani, la, yeye mwenyewe aliukataa utajiri mpaka kaomba dua mtume, Allahumma amitni miskina, Allahumma amitni miskina wa hayini fi zumratil masakin. Hakuna ugonjwa, hakuna kitu kibaya kama utajiri. Leo masikini, kesho Mungu akutunukia kwa utajiri, basi misikiti yote utaigura. Na pia rafiki ambaye uko naye kila siku mapiga na simu, hello, how are you, jambo, sitaki simu zako, utaniomba pesa. Yani wewe kwa sababu umepata. Ndio hapa siku ya sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia Mtume Muhammad khairi zote, atakacho atampa. Ukifunga siku hiyo, yandhuru Allahu ilayhi birahma, mwenye kuifunga siku hiyo atamwangalia Mwenyezi Mungu kwa jicho la rahma na sikitiko, Mwenyezi Mungu atakuangalia. Wala yuadhibuhu abada, wala hamwadhibu milele, wala hakuadhibu tena kabisa. Hiyo siku ukifunga kwa nia hasa, Mungu na mimi nifungulie mambo yangu yote kama ulivyomfungulia Mtume Muhammad, atakufungulia. Wala yuadhibuka abada, wala hakuadhibu milele Mungu hakuadhibu kabisa, kwa sababu kwanza umeomba na ukafunga siku hiyo. Wa fil yaumi sabi'i, katika siku ya 8 na ya 9 siwezi kuzielezea kwa sababu ni zahusika na ibada za hija ndani ya hija waliokomaka. Wa fil yaumi sabi'i, siku ya saba, tughlaqu fihi abwabu jahannama wa man samahu aghlaqa Allahu lahu 30 baban min al-usri wa fataha Allahu lahu 30 baban min al-khairi. Siku ya saba Mwenyezi Mungu ataifunga ndani ya siku hizo, siku ya saba hiyo, milango yote ya Jahannam ile ambayo lau utakwenda kuingia, basi Mungu atakufungia milango yote, hutokwenda tena motoni. Wa man samahu, mwenye kuifunga siku hiyo tabarukani, kutabaruku na siku hiyo na utukufu wa siku hiyo, aghlaqa Allahu, atafunga Mwenyezi Mungu lahu, kufunga huyo mwenye kufunga 30 baban, milango 30, 30 min al-usri, ya uzito. Wa fataha Allahu lahu 30 baban min al-khairi, na Mwenyezi Mungu atamfungulia milango 30 ya kheri, yote atakufungulia Mungu mwenye kuifunga. Lakini kuna wengine hata kufunga wataki. Kufunga nitakufa. Nani alikwambia? Wa ndugu zetu wa Kristo wafunga siku 40 hasa, ingawa ile kufunga ndana, kufunga yao nyama, kwambia nafunga lakini si nyama. Wa Kristo wafunga lakini hawali nyama, alafu funga akifika saa 7 za mchana kwambia unaweza kunywa maji kidogo tu lakini usile chakula. Yani wanafunga shagala bagala wa Kristo, wanafunga kiujanja ujanja, lakini ndio funga pia wanafunga. Alafu waambiwa wao waambiana ukifunga ule sandwich, yani sandwich ni zile vitu ambavyo hazishibishi, vitu nyembamba nyembamba, juisi, mkate wa maji maji ule ni ushibi sana kidogo tu, unatabaruku, ndio kufunga kwao. Lakini sisi kufunga kwetu ufunge hunywi maji, ufunge huli chakula, mkeo wa halali hufai kumgusa yoyote, masia hufai kuangalia. Kufunga kwetu si kama wao, sisi ni kufunga kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu yetu ni ya kweli, yao ni ya kupakapaka siagi kwenye mkate. Wa fil yaumi athamini, katika siku ya 8, yusamma yaumu tarwiya. Hii siku ya 8 ni siku yaitwa yaumu tarwiya, ya mapumziko. Yaghtasilu lhaju wa yahrimu, yani ataoga aliokwenda hija, yule mwenye kuhiji yule ndani ya hija. Sasa idha kana mutamattia, amma almufradu, kuna mutamatti mpaka utajua huko kila hija utajua nini maana mutamatti. Walqarinu, qarin ni nini maana qarin? Yani alokusanya hija na umra pamoja. Fayabqiyani ala ihramiha, atabakia kwenye Ala ihramihima, hawa wawili watabakia kwenye nguo zao zile ambazo wamezivaa za kuhijia, hawavui. Wala yatahallalani minhu, wala hawajitoi katika hija, yani hawajivui kujitoa katika hija. Wayakhruju ila Mina, na atatoka katika miongoni hao watatoka kwenda wapi? Kuelekea Mina. Mina ni mahala mpaka wewe kule utajua Mina. Chuma pesa si ya mgoka, chuma pesa uende, sio kuchuma pesa ya mgoka. Nakwambia ukweli, ukasirike ni wewe. Wayabitu biha, na atalala hapo Mina. Wayakthuru fiha min at-talbiyati, na atakithirisha, atafanya wingi mahala hapo Mina talbia, talbia, la ilaha illa Allah, subhanallah, astaghfirullah, talbia, na zile zingine labbaik allahumma labbaik, labbaik allahumma labbaik, lakal hamd, mpaka mwisho, la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma, mpaka mwisho wa talbia. Ziko nyingi, ziko nyingi, atazifanya kwa wingi hizo. Fiha, hapo Mina. Kisha as-salawatu al-khamsi, ataswali sala tano. Wa yusalli rubaiyatu minha, ataswali raka nne hapo mahala, rakataini rakataini, sababu yeye ni mumatte na yeye ni qarin. Qarin mumatte mpaka uwe kule, chuma pesa uende, utajua haya maneno. Ataswali raka mbili mbili, adhuhuru wal asru wal ishau, ataswali raka mbili mbili, atalala hapo hapo Mina. Siku ya tisa, ma shuruqi shamsi, pamoja na kutoka jua, yakhruju alhaju, atatoka mwenye kuhiji min Mina, hapo Mina, kutoka Mina sasa, kutoka hapo Mina, mutawajihan ila Arafa, yuelekea Arafa, liluqufi biha, kusimama pale Arafa. Waluqufu bi Arafa, na kusimama Arafa, yatahaqaqu biwujudi fi ayi juz'in min ajzai Arafa, ni hakikisho kuwa ni katika zifungu za watu wa Arafa, ni ibada kubwa kusimama Arafa, sawaun kana waqifan au raqiyan au mutajian, ikiwa atakuwa amesimama pale Arafa, kisimama hata hivi kama askari gongo, askari jiwe, au rakiban, au ako juu ya kipando, au mutajian, au amelala, muhimu tu yuko pale Arafa, si lazima aende akasema attention, we ni kwenda pale Arafa kakae, ndio maana aluqufu bi Arafa. Wal Arafatu, na Arafa hiya ahamu ruknun min arkani alhaji, ndio nguzo muhimu zaidi katika nguzo za hija. Wadhalika alqaul, na hilo ni qaul, huwa qaulu nabii, neno la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema alhajju Arafa, hija ni Arafa, ukikosa Arafa huna hija. Sasa aloko huku hana Arafa ya kusimama wala kwenda kukaa mahala hivi, niko Arafa sasa hapa, niko Bongo pale kwenye uwanja wa mpira, niko Arafa. Wewe Arafa hapa ni ufunge, Arafa hapa ni ufunge. Kisha useme mimi nafunga naenda sambamba na mahujaji. Mahujaji hawana mambo ya kufunga, wale ibada yao ni ngumu. Wale wanahiji kutufu Alkaaba, kusai baina Safa na Marwa, ashwat saba, wana mambo yao mazito mazito ya kwenda walking race, mara kuna mahala aenda akifanya hivi Alkaaba, akisalimia Alkaaba. Sasa wewe uko uende sambamba na Arafa, uko Arafa hapa hapa wafunga siku mwezi umeandama, siku mwezi umeandama, na wewe ndio wafunga, na umeelewa hizi siku, kila siku ina fadhila yake na ubora wake, ina thawabu zake, na wewe utapata ukifunga. Si ati mimi nafunga na watu Arafa na swali. We ukiswali na watu wa Arafa hauko Maka hapa. Kisha watu wa Arafa, watu wa Maka pia hawafungi saumu. Watu wa Arafa pia hawana hija, hawana idi. Watu wa Maka ambao wako ndani ya haram wana hiji, hawana idi pia. Kisha siku ya 10 ni yaumu nahari, yaumul idi wa yaumu nahari, siku ya kutinda. Kwa nini kaitwa Arafa? Ina maana marefu. Ndo siku ya Nabii Ibrahimu alojua kwa ndoto aloiota si shetani, ni ndoto ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa amtinde kipenzi chake mwanawe Ismaili, kwa Sababu aliomba siku nyingi apate mwana hakupata, alipopewa akapewa Mtume Ismaili. Aambiwa kwa mtihani nilokupa, Mungu ambia mtihani nilokupa mimi wewe Ibrahimu, kukuangalia, je, unayo imani ya kunijua mimi Mola wako? Kama unayo kweli basi mtinde mwanao. Ndio akaota mara kwanza, akaota mara pili, akaota mara ya tatu, faarafa dhalika, akajua kwamba hiyo ndoto ni wahayun minallahi taala, ni wahyi kutoka kwa Mungu, si ndoto ya shetani, si ndoto ya Ibilisi. Ndio maana ikaitwa Arafa, kujua kuwa lazima mwanangu nimtinde hii ndoto, si ndoto tu ya bure bure kama sisi tunavyoota. Mwingine aota naota nakojoa, kumbe akuja kitandani. Si ndoto hiyo. Wewe umekula vitu vyako, umebumbabugizi mabugizi, umelala. Mwingine aota saa 2 za mchana, saa 2 za asubuhi, naota mimi nafukuzwa na mbwa. Kweli hiyo? Hata alfajiri kusali wewe. Mwingine aota nimeoa wanawake 6. Ulisikia nani akaoa wanawake 6? Mwingine aota niko na nyumba 100. Ukiamka alfajiri ukiangalia juu sina hata nyumba moja. Kumbe waota kwa sababu umekula matumbaku na mabigiji na magadi, umechanganya changanya kwenye kichwa, ndio waota vituko. Sasa huyu Mtume Ibrahim aliota ndoto ya kweli, ndo afaarafa dhalika ala anna hadhihi ruya hiya ru'yatu sadiqa, ndoto ya kweli. Lazima mwanangu nimtinde, hata kama mwanangu ni pekee lazima nimtinde. Ndo alipojua hivyo nikaitwa yauma Arafa. Sasa kuna Arafa zamanun wa Arafa makani. Arafa zamani ni hapa tulipo, kama uko Sweden, uko China, uko Kenya, uko Somalia, uko Uganda, uko inaitwa Arafa zamani. Ni ufunge upate fadhila ya Arafa. Kama uko Maka, waenda wakaa pale pahala paitwa Arafa, ni mahala pale Maka, ni mahala ndani ya haram paitwa Arafa. Sasa tofauti umeelewa nafikiri. Si uende ukajifanye mimi nataka kufunga na watu wa Arafa. Alokuambia watu wa Arafa wanafunga nani? Hakuna. Nenda kama ni urongo, panda ndege uende. Hiyo pesa yako ya kula mabugizi iweke choka saizi eka, enda panda ndege kaangalie kama kweli wanafunga watu wa Arafa. Nenda kaangalie. Kwanza hata wameenda Madina huko kumzuru Mtume, wengine kisha warudi pale waanze hija. Hawafungi. Elewa we. Hawafungi. Ukishanitia nia ihramu ya hija, hauna ibada ya kufunga we. Elewa. Una ibada ya kufanya vitendo, kwenda huku Safa na Marwa, kwenda pale, kwenda pale, usai, utufu Alkaba. Utamwona mtu anachoka tabani, ni ibada, si ibada rahisi bwana. Kuna mtu yuko pale ndani ya Maka, anzila pale pale, ana miaka 75, ana miaka 80, 90, hajawahi kuingia kuswali hata raka hii moja. Kama mlikuwa hapa wengine wana siku akiingia msikitini ni siku ana shida. Pengine kibarua hana, namalizia. Pengine kibarua hana. Kuna mwanamke amemposa mkataa kila siku, na usinipende nikuoe wewe, sikutaki uswali wewe. Kumbe kwa sababu sasa ndio hunitaki, leo nitaswali sana. Atakuja hapa ataswali raka nyingi, atatoka nisipeswali, angalia hata nina mchanga mchanga pale msikitini Arifina, basi nipende bwana wewe. Haya basi akakupenda. Kuna mwingine naye bosi amwambia wewe nakuona sura kama watu wa motoni, swali ndio kutafuta kazi. Atakuja hapa swali mwezi mzima, akipata kazi aje tena msikitini. Yaani si swala hiyo yako. Ni swala ya kuwa ni ibada hakika Mungu hii atanilipa nayo akhera, ndani ya kaburi atanilipa nayo. Thawabu nyingi mzuri. Si ibada ya kuswali na malengo, malengo yakiisha unataka swala. Kuna watu hapa hujaidi mpaka Idi. Kuna watu hapa huja Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna watu hapa huja anaumwa na kitovu hakina dawa, mpaka uswali. Mganga anambia nenda kaswali bwana. Mwingine ameenda kwa pastor akamwambia Pastor Ezekiel, nenda kaswali wewe. Si Muislamu wewe, nenda kaswali. Kitovu kitacha kuuma. Atakuja kuswali mpaka kitovu kiacha kuuma tu. Basi narudi tena kwenye mangwe. Narudi mangweni maana kitovu hakiumi tena. Tena alikuja hapa anakuja kwa sababu alimwambia ni Pastor Ezekiel. Alimwambia ni mganga. Alimwambia ni mpiga ramli. Alimwambia mkohani, ndo akuja hapa kuswali kwa sababu ameambiwa na watu fulani. Yaani alomwambia ni shetani, ndo amwambia aje hapa swali. Ni swala hiyo kweli? Ukiswali hivyo, wallahi thawabu huna.
Ukiswali hivyo thawabu huna, na ukifanya amali namna hiyo pia thawabu huna. Kama nafsi yako ni hivyo, sababu umeingia hapa ujue hata nikiswali leo hii Ijumaa nikiswali sina, nishaambiwa sasa sina sababu. Ukitoka kwambia umeswali leo, haya leo nitakupenda, I love you, atakwambia I love you, I love you too. Sasa umeswali sasa, usiposwali huambiwa I love you. Hakuna swala basi hapa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.